Swadakta mtazamaji, ni Jumapili ya tarehe 3 mwezi Novemba mwaka wa 2024. Ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya mahali popote ambapo ulipo. Karibu katika taarifa zetu za Undugu Matukio. Mimi naitwa Victor Kayanda, niko naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Yapo mengi ambayo tumekuandalia, lakini kama ilivyo ada, tuanze na taarifa kuu usiku huu. Rais William Ruto awataka viongozi wa kisiasa kusitisha siasa za migawanyiko na kuanza kubadili maisha ya Wakenya.
Sasa maneno ya siasa tuweke kando. Hiyo maneno ingine yote tumemalizana nayo. Sasa tuungane. Na nawashukuru viongozi wamesema hapa. Mheshimiwa Raila Odinga alikubaliana na mimi tuungane, tuunganishe taifa letu la Kenya.
Chama cha DAP Kenya kuanza mchakato wa kujiondoa ndani ya Azimio huku kikianza mipango ya kujiimarisha mashinani.
So we are saying as DAP, we cannot and we no longer find it tenable to continue being in a relationship with people who are no longer like-minded with us.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wataka serikali kuwajibikia visa vya mauaji ya wanawake nchini.
We raise concern that security apparatus are not taking this matter with the seriousness it deserves. This is evident by the casual manner in which femicide is being addressed and the open contradictions between two arms of security mandated to handle the matters.
Na wakulima wahimizwa kujitosa katika kilimo cha familia ili kuimarisha usalama wa chakula nchini.
With the launch of the United Nations Decade for Family Farming, that's a global agenda that is providing a platform where family farmers are being looked at as the core producers of food that is consumed globally.
Nikukumbushe kwamba mtazamaji, taarifa hizi pia unazipata mbashara katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV. Na pamoja na hayo, nakupa fursa nyingine uweze kusema nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami nakuwa nayatendea haki kadri muda unavyosonga. Rais William Ruto amewataka viongozi wa kisiasa kuweka kando siasa na kuzingatia kazi ya kuwahudumia Wakenya waliowachagua. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Africa Divine Church jijini Nairobi, Rais Ruto amesema Wakenya waliomo katika nafasi za uongozi wanapaswa kuacha kuendeleza siasa za migawanyiko na badala yake kuanza kuwahudumia wananchi ili kupeleka mbele taifa la Kenya. James Mwangi na taarifa hiyo.
Muli balamu musangalile.
Maadhimisho ya 72 tangu kuasisiwa kwa kanisa la African Divine Church katika kaunti ya Nairobi ilitoa fursa kwa Rais William Ruto kuzungumza na Wakenya tangu kuapishwa kwa naibu wake mpya Profesa Kithure Kindiki. Rais Ruto akiwataka viongozi wa kisiasa kuweka kando siasa za mgawanyiko na kushirikiana pamoja na kuwahudumia Wakenya waliowachagua.
Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu viongozi, sisi tuliopata nafasi hii, sasa maneno ya siasa tuweke kando. Hiyo maneno ingine yote tumemalizana nayo. Sasa tuungane. Na nawashukuru viongozi wamesema hapa. Mheshimiwa Raila Odinga alikubaliana na mimi tuungane, tuunganishe taifa letu la Kenya.
Rais ambaye aliandamana na viongozi wengine ikiwemo mkuu wa mawaziri ambaye pia ndiye kaimu waziri wa usalama wa ndani Musalia Mudavadi pamoja na gavana wa kaunti ya Nairobi akiwakumbusha Wakenya kuwa manifesto ya serikali yake na ile ya Azimio zinauiana, hivyo kuna haja ya viongozi hao kushirikiana katika kufanikisha miradi ya maendeleo.
Tuhakikishe ya kwamba tunapeleka taifa letu la Kenya mbele bila ya kujali wewe ni wa siasa upande gani, wewe ni wa mrengo gani, kwa sababu katika manifesto ya Azimio ilikuwa housing, manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa housing, manifesto ya Azimio ilikuwa mambo ya afya, manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa mambo ya afya.
Sasa mbona tusiungane tutekeleze yale yaliyoko katika manifesto yetu, tubadilishe Kenya ndio Kenya iweze kusonga mbele.
Ni lazima kama taifa tuwe a nation that respects the law, the rule of the law, and the processes that are demanded by the law.
Wakati huo huo, Rais Ruto ameendelea kutetea baadhi ya miradi mbalimbali ambayo anasema serikali yake imetekeleza tangu kuchukua usukani wa kuendesha taifa. Baadhi ya miradi ambayo amesema serikali yake inatekeleza kwa Wakenya ni mfumo mpya wa afya wa SHA, akidokeza kuwa kupitia mfumo huo kila Mkenya ana nafasi ya kupata huduma bora za afya.
Tumebadilisha mfumo wa mambo ya afya ya Kenya. Pale mbeleni mambo ya bima ya afya ilikuwa ni kwa wale wenye uwezo. Kwa sasa kupitia mfumo huu mpya, mambo ya bima ya afya itafikia kila Mkenya. Sio lazima ukuwe na kazi, sio lazima ukuwe na uwezo.
Rais akiwahakikishia viongozi wa kidini kuwa serikali yake haitaruhusu uhuru wa kuabudu kuhujumiwa na yeyote.
Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mahali pa kanisa haitahujumiwa na serikali ya Kenya. We are going to work with the church. We are going to respect the church.
James Mwangi, Undugu TV.
Huku visa vya mauaji ya wanawake zikizidi kuongezeka nchini, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameendelea kushinikiza Rais William Ruto kutangaza mauaji hayo kama janga la kitaifa. Watetezi hao wa kibinadamu wanaitaka serikali kuipa suala hilo umakini unaohitajika na kutangaza mikakati ambayo inapania kuweka ili kukomesha visa hivi vya wanawake kupoteza maisha yao mikononi mwa wanaume. Haya yanajiri huku sasa Rais William Ruto akielezea wasiwasi na kuzidi kwa mauaji ya wanawake nchini.
Wakati visa vya mauaji ya wanawake na wasichana wachanga vinazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa Wakenya na haswa jinsia ya kike, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wamejitokeza na kutoa wito kwa Rais William Ruto kutangaza mauaji hayo kama janga la kitaifa ambapo watu wanatakiwa kujilinda.
Femicide cases should start being treated as stand-alone cases and crimes, and the penal code should be amended to reflect this. Cases of femicide can be traced to pre-colonial days.
We are going to occupy every day. We are going to be on the streets. We are going also to send petitions. We are going also to ask for global solidarity from different countries that this is not only a national disaster, but also a global disaster.
Kundi la wanaharakati hawa linalojulikana kama Coalition of Grassroots Human Rights Defenders pia limetoa wito kwa mashirika mbalimbali kujiunga nao katika kutetea haki za wanawake, huku wakitaka vyombo vya usalama kuwajibika na kuwakamata wahusika wa mauaji hayo.
We raise concern that security apparatus are not taking this matter with the seriousness it deserves. This is evident by the casual manner in which femicide is being addressed and the open contradictions between two arms of security mandated to handle the matters. We are calling on the president to declare femicide a national disaster and also calling for a judicial review of all matters relating to femicide to ensure justice.
Kwa muda wa takriban miezi mitatu, maisha ya wanawake 97 yamekatizwa ghafla na kwa njia ya kinyama. Visa ambavyo vinakisiwa kutekelezwa na wapenzi au baada ya tofauti kuibuka katika uhusiano wa karibu kati ya mwanaume na mwanamke wake.
The country has reported 97 cases of femicide. This troubling trend highlights the urgent need for focused actions and collaboration to tackle the widespread problem of gender-based violence in our society.
Kisa cha kustaajabu cha hivi karibuni kikiwa ni pale ambapo mwili uliopatikana katika makaburi ya Lang'ata ukiwa umekatakatwa kiasi kwamba jinsia ya mwathiriwa huyo haikuweza kujulikana.
Familia za waathiriwa hawa zikizidi kulilia haki kutendeka kwao.
One woman being killed is just too many. 97 is incomprehensible. This alarming state of crisis demands action from every corner of our society.
Na japo Rais William Ruto ameagiza maafisa wa usalama kuhakikisha wanawakamata na kuwafungulia mashtaka wahusika, swali linalozidi kuwakosesha Wakenya usingizi ni kuwa ni kwa nini binadamu amtendee binadamu mwenzake kitendo cha kiunyama kama hicho? Mary Kyalo, makala ya Undugu na Jamii.
Na bila shaka ni visa ambavyo vinaibua wasiwasi miongoni mwa Wakenya, ikizingatiwa kwamba kisa cha hivi punde kiliweza kutokea katika mtaa wa Kahawa West siku ya Ijumaa. Na tukisonga mbele ni kuwa wanafunzi zaidi ya 900,000 wanatarajiwa kuanza mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne wa KCSE hapo kesho, huku waziri wa elimu Julius Migos akitangaza kuwa kila kitu ki shwari kwa ajili ya mtihani huo. Wanafunzi walianza mitihani ya majaribio na lugha kabla ya kuanza mitihani ya kuandika hapo kesho. Na sasa mtazamaji, tusonge mbele na kuangazia masuala ya kisiasa ambako chama cha DAP Kenya kimeanza rasmi mchakato wa kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja. Akizungumza wakati wa mkutano wa baraza kuu la chama hicho ulioandaliwa mjini Webuye, kaunti ya Bungoma, kinara wa chama hicho Eugene Wamalwa amedokeza kuwa hawawezi kusalia ndani ya muungano huo kwa kuwa chama cha ODM kimeingia katika serikali ya Kenya Kwanza. Wakati huo huo, Wamalwa ametangaza kuwa chama hicho kitaandaa uchaguzi wa mashinani kote nchini na kwamba kitakuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka wa 2027.
We will have a presidential candidate for the elections of 2027, who is none other than our party leader, Eugene Wamalwa, who will be our presidential candidate in 2027.
On a wide variety of issues in terms of revamping this party, which is the fifth largest party in the Republic of Kenya, in preparation for the 10th of August 2027 elections. And the party has also said, with all our chairmen from all our 47 counties, that we'll go back to each of the 47 counties to start an aggressive recruitment drive to prepare our party for the next election, where the Democratic Action Party will be fielding candidates in all positions, from MCA to MP to women rep to governor to senator to the president. And yours truly has been given that onerous task of carrying the flag into the presidential race of 10th of August 2027. There are very good reasons why the party has taken this position. We believe William Ruto is an existential threat to our democracy. So we are saying as DAP, we cannot and we no longer find it tenable to continue being in a relationship with people who are no longer like-minded with us.
Na tukisonga mbele ni kuwa uongozi wa chama cha wakuu wa shule za msingi KEPSHA umehakikishia wanachama wake kwamba madarasa 18,000 yanayojengwa kwa ajili ya wanafunzi wa gredi ya 9 mwakani yatakamilika kwa wakati. Akizungumza katika ukumbi wa Sheikh Zayed mjini Mombasa kabla ya kongamano la kitaifa la KEPSHA litakalofanyika kuanzia kesho Jumatatu, mwenyekiti wa KEPSHA Johnson Nzioka ameomba Wizara ya Elimu kutimiza ahadi yake na kuhakikisha kuwa kila shule itakuwa na nafasi ya wanafunzi hao kabla ya masomo ya gredi ya 9 kuanza rasmi mwakani.
We are working with the government to ensure by the end of this year, every school has got room for grade 9 learners.
So I want to assure everybody that out of the collaboration we have had with the ministry, given that the ministry will keep its word, we assure by the end of the year we will have had enough room. We have already quite a number of classrooms under construction right now, and that has been done as phase 1 and phase 2. There is phase 3 to be done, and we are sure by the end of December, every school will have space for grade 9. So we want to assure everybody that there will be 100% transition from grade 9, from grade 8 to grade 9 come January 2025. We have been assured that within these holidays, 20,000 teachers will be engaged. So we are looking forward. We know that is at the back of every other school manager here, that we are looking forward to enough teachers. We do not want January to come and we are talking about shortage of the teachers or teachers to teach grade 9. The posting should be done within this holiday. We want to appreciate the ministry on the side of capitation to our schools. Before, it was a challenge, and I want to appreciate the fact that this year, in the second and third term, capitation was flowing to schools in the right time. That is second term and third term. Specifically talking about junior school funding, came into schools in the right amount, in the right time. But we have an issue with the ministry, which we are appealing to look at a way of using the raw data to ensure capitation for term 1 is sent to schools, but not relying on NEMIS, because if that is the way to go, then it will mean quite a number of schools will miss capitation come January.
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa, mtazamaji, ndio inatoa fursa murwa ya kuchukua pumziko fupi. Japo nakusihi usiondoke kwa kuwa tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa Inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelea kukupasha na nikukumbushe kwamba unaweza kuendelea kusema nasi kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari ya 0782705705 utueleze unazungumzia vipi kuhusiana na mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea kushuhudiwa nchini dhidi ya wanawake, nasi tutakuwa tunayaangazia kabla ya kukamilika kwa taarifa hizi. Na wazazi wameshauriwa kuwahakikishia wanao usalama wao wanavyotumia mitandao ya kijamii wakati wa likizo hii ya miezi 2. Wadau katika sekta ya elimu wamebaini kwamba katika kipindi cha likizo wazazi wengi huwatelekeza wanao kwa jamaa, hali inayoweza kusababisha wanao kutumia mitandao ya kijamii na kuathirika kimienendo kwa kiwango kikubwa. Aidha, wazazi wametakiwa kuwajumuisha wanao katika kazi za shuleni na vile vile katika kazi za nyumbani ili kuwazuia kusalia na simu kwa muda mrefu.
I would like to advise the parents during this long holiday, which is very long, not to leave their children. They have to keep on monitoring them on what they are doing. They should not even leave them to attend some functions. Wherever they go, they should be going with them. And even at home, they should give them some chores to do, some chores to do within the houses. If they want to take them to the rural, I still tell them not to give them to the grandparents. Let them deal with their children themselves and give them some little homework, and I'm sure the children will be disciplined. They can even take them to church organization. There are some meetings during the holidays. They make sure they are there and they advise them.
We have had 121 graduates, 51 from Eastleigh campus, 38 from Mumbuni, and 32 from Kadhome. We have realized that these children have different personalities, so as we release them, it is our desire that the grade 1 teachers will take time to learn their different personalities. They will be able to handle them because they are all able differently. They have different talents. So as we release them, kindly nurture their talents. We have transition report for every learner. Go through it before even you receive them, and as you receive them, I believe that they are going to excel and they are going to grow to greater heights. And we have nurtured their talents to the best of our ability and by the grace of God.
Shirika la kimataifa la kuboresha lishe kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nairobi na bunge la kaunti ya Nairobi linaimarisha juhudi za kuanzisha sera ya usalama wa chakula ili kuhakikisha kwamba chakula chote kinachosambazwa kinakidhi viwango vya usalama wa kitaifa na kimataifa. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa mkutano wa mashauriano na wajumbe wa bunge la kaunti na maafisa wa kaunti ya Nairobi, mkurugenzi wa shirika hilo la Grain nchini Ruth Okoa amesema wanasisitiza kuboresha lishe kwa wadau wote, hususan wale walio katika mazingira magumu kama vile wanawake na watoto.
I think it's the third president. So we are here to work with the Nairobi MCAs in advocating for them to pass the draft food safety policy. A majority of the children in Nairobi suffer a lot of diarrhea, which obviously reduces all the gains that we've made in nutrition. And reason why there's sometimes a high level of diarrhea is because of the way food is handled. By having this policy and implementing it means that consumers will be having safe food, and naturally with safe food, nutrition will improve.
When it comes to the food safety bills and policies, we're looking at ensuring Nairobi County citizens and generally Kenyans at large having safe food, food that is nutritious, food that is good quality, so that we're able to prevent illnesses, foodborne illnesses, including both communicable, even non-communicable diseases that are caused by food.
We are discussing some policies and laws that will govern issues pertaining health, and more particularly, we are talking about how to finance the health services within the county and also how to ensure that these health services are accessible.
Nalo shirika la Kenya Red Cross hapa nchini pamoja na kamati kuu ya shirika hilo kote ulimwenguni limeanzisha mpango wa kukusanya fedha za kuwasaidia wakimbizi kutoka taifa la Somalia wanaojificha nchini Kenya kufuatia vita vinavyoendelea kushuhudiwa. Mpango huo unatarajiwa kushughulikia baadhi ya masuala kama vile afya ya wazee, watu wenye ulemavu pamoja na watoto wa waathiriwa. Hatua hii inajiri baada ya ukame kushuhudiwa katika kaunti za Wajir, Garissa na Mandera.
We are supporting them with 3 cycles this year. They've been receiving this cash, and we've been targeting women headed households, elderly, disabled households, and they've been receiving this cash, and it has supported them address basic needs like food, aspects on health, and even education for their children, for the host community, and for those who are displaced from the other side of Somalia.
We came to the region of northern Kenya, starting from Garissa, where we supported the communities in Ijara with conditional cash grant vocational training together, vocational training programs, as well as other resilience building programs. The drought of the long drought, the prolonged drought of 2022 has now forced ICRC to further its programs in Wajir, Mandera, and Garissa, so that at least they can see how they can support these communities that have been affected by the
Wakulima nchini wanahimizwa kuhasi ukulima wa awali na kukumbatia mfumo wa kilimo cha familia ambao ni njia muhimu katika kuimarisha usalama wa chakula nchini. Ukulima wa familia ni mfumo wa kilimo unaosimamiwa na kuendeshwa na familia. Hayo yamejiri jijini Nairobi wakati wa mkutano wa wadau wa kamati ya kilimo cha familia kutoka kaunti 9 nchini katika harakati za uzinduzi wa mpango wa kitaifa wa utekelezaji wa kilimo cha familia. Mwanahabari wetu Immaculate Karemi na taarifa hiyo.
Kilimo cha familia ni ukulima unaohusisha watu wa familia katika kutoa nguvu kazi, fedha, utendakazi kati ya masuala mengine. Kulingana na Joseph Munyoki kutoka kwa shirika la Innards Formation, mbinu hii ya kilimo ni msingi wa mifumo ya chakula, kiafya, kitaifa na kimataifa, kwa kuwa asilimia zaidi ya 80 ya chakula kinachotumika duniani kinatokana na wakulima wa familia.
It's a journey that began 2014 with the launch of the United Nations Decade for Family Farming. That's a global agenda that is providing a platform where family farmers are being looked at as the core producers of food that is consumed globally, with over 80% of family farmers producing the food that is consumed globally.
Charity Ndivo ambaye ni mkulima kutoka kaunti ya Makueni anasema kuwa tangu waanze kutumia mfumo huu mwaka wa 2017 imemleta karibu na familia yake, kwani sasa wana uwezo wa kushiriki gharama za kazi wakati wa kilimo, kuanzia kwa kilimo cha mifugo, uvuvi na hata upanzi wa mazao shambani.
Actually, family farming makes the family unite together because we do the work together. There's that share cost of labor.
Through the children, the husband and the wife, we all do it together as a family. So you'll find, because family farming, sometimes we call it in diversification format, is where we have fisheries, we have livestock, we have the farming of horticulture, and all those surroundings, you will find that every member in the family is much involved.
Hata hivyo, kilimo hiki kama kilimo kingine kile hakikosi changamoto zake. Mabadiliko ya tabia nchi yametajwa kama changamoto kuu yakiathiri kiwango cha uzalishaji, mbinu za kiteknolojia pamoja na soko na fedha za mazao ya wakulima.
Climate change is a big challenge to we family farming. Number two, we have a challenge of access limit to the market. We also have access limit to technologies, inputs, and finance.
Licha ya hayo, mikakati bora ya kukabiliana na hali ngumu ya hewa imeandaliwa huku wadau wakizingatia agroekolojia na mbinu za kuvuna maji miongoni mwa mbinu zingine.
Yes, INANDES actually they have really helped me. First, they have shown me ways of overcoming the climate change. That's by use of water harvesting, conservation agriculture using pits and basins.
Kulingana na Eustace Kiarie, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kilimo cha familia, mfumo huu ulianza mnamo mwaka wa 2008 wakati wa janga la uhaba wa chakula nchini, na mengi yameafikiwa ikiwemo mpango wa kitaifa wa utekelezaji wa muongo mmoja wa Umoja wa Mataifa wa kilimo cha familia, mabadiliko ya wakulima wengi kutoka kilimo cha kawaida, wengi wakielekea kwenye vyakula vyenye lishe, baina ya mabadiliko mengine.
And we have seen a lot of people now insisting on safe, nutritious food, moving away from conventional farming, and also moving away from buying conventional products and being conscious about what they eat and making conscious decisions as to eating, knowing to know where their food is coming from. And this has seen a lot of transition in terms of how our food is produced and consumed.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Shukran sana Immaculate Karimi kwa taarifa hiyo. Sasa umewadia wakati wa kuangazia jumbe zako mtazamaji. Namuona Undugu TV ni Makau Nzioka kutoka Manyatta Kangundo, chenye naomba serikali ni iwachukulie hatua kali za kisheria wale wanaowaua wanawake kiholela. Mwingine anasema mauaji yamekithiri mno, ni wakati mwafaka serikali kuwachukulia wauaji hatua kali za kisheria. Ni Wycliffe Ongeri kutoka Athi River. Mwingine anasema Undugu TV pamoja, wishing all candidates success in their exams. Ni Agnes Mutua nikiwa maeneo ya Kwakavo. Na nikiangazia katika mtandao wetu wa Facebook namuona anasema, mtandao wetu wa Facebook namuona Robert Mutisia anasema anatazama akiwa katika kaunti 001, kaunti ya Mombasa. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha taarifa zetu. Nasema shukran sana kwa wote ambao wametenga muda wao kutazama taarifa zetu na vile vile waliosema nasi katika kutuma ujumbe mfupi na pia kutuma ujumbe katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Victor Kayanda, nimekuwa naye Priscilla Mwangi katika lugha ya ishara, na usiku mwema, kwaheri.